Angesema amina sana, angepiga na makofi. Kazi ya yule malaika kilichomleta nini? Amejua leo kuna sifa. Wale malaika wazee 24 wanainama na kuinuka, wako mahali hapa, wako mahali hapa, wako mahali hapa, na wamealikwa, hawaji bila kualikwa. Mwambie jirani yako, wale malaika hawaji bila kualikwa.
Wale malaika hawaji bila kualikwa.
Wamepewa mwaliko, hawajasubiri jioni. Kuna watu wamesubiri jioni kwamba siendi ibada ya asubuhi, nitaenda jioni kwenye sifa. Sasa wale malaika wametangulia. Zakaria anasema na wale malaika. Kazi ya malaika ni nini? Mwambie jirani yako ni kukuhudumia wewe. Muulize, mwangalie, mwambie ni kukuhudumia wewe. Kazi malaika akishakuja anataka watu ambao tayari mirija yao imeshajiconnect na yule malaika. Inawezekana kuna mtu hapa yuko kama Farisayo, usema malaika yuko hapa, kwa sababu macho yake yanaona hayaoni, anasema ah, kwani malaika yuko wapi? Uongo, hamna kitu. Halo, naongea na nafsi moja. Kabla hujaingia kwenye sifa, hauwezi kuingia kwenye kina cha Mungu kabla haujamkaribia. Nimesema kabla hujamleta Mungu hadi mwenyewe, Mungu analetwa. Nimesema na vitu vinavyomleta Mungu ni vitu kama vitatu. Ni vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza kinachomfanya Mungu aje, kitu cha kwanza kabisa ni ule uwepo wake. Nimesemaje? Ule uwepo wake tu. Uwepo, uwepo. Yaani ule uwepo. Sio uwepo wa mazingira, nazungumzia uwepo wa moyo wako. Kwenye moyo wako kuna uwepo gani? Akimaliza kuja kwenye uwepo wa moyo, anakuja kwenye uwepo wa mazingira. Mungu anakuja. Cha pili kinachomleta Mungu ni sadaka yako. Ni nini? Sadaka yako. Wangapi leo wana sadaka zao? Sadaka yako ndiyo chakula chake. Chakula chake ni sadaka. Namba tatu, kinachofanya ni sifa katika roho na kweli. Sifa ya moyo inayotoka kwenye kilindi inamfanya Mungu aje. Sijui kuna mtu amenielewa. Cha nne kinacholeta ni ufalme. Sema ufalme. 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 Sisi ni wana wa ufalme. Wewe ni mwana wa nani? Niangalie mimi. Wewe ni mwana wa nani? Wa ufalme wa Mungu. Wewe ni mwana wa ufalme. Sio kuna mtu ananielewa. Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa.
Amina.
Kumbe ufalme wa Mungu unatafuta. Mwambie jirani yako, kumbe ufalme wa Mungu unatafuta.
Amen. Ufalme wa Mungu.
Mwambie tena.
Ufalme wa Mungu.
Ukiona utafuti ufalme wa Mungu, maana yake utakuwa na ufalme wa upande wa pili, na ni ufalme wa giza. Endelea kusoma.
Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili akaniamsha, kama mtu aliamshwa katika usingizi wake.
Ndiyo.
Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na Tazama kinara cha taa cha dhahabu.
Muulize jirani yako, umeona nini? Mguse, wengine wamelala. Malaika anakuuliza, ninakwambia nilipoingia nimekutana na malaika. Na yule malaika anauliza, unaona nini? Unapoingia kanisani, unapoingia hemani, unapokuja kusali, ukiingia unaona nini? Kwa sababu ya upungufu wa kutoona kitu, hata tukija kanisani hatuna raha. La. Huyo malaika anamuuliza, lakini ulipoingia kanisani umeona nini? Akasema nimeona nini? Vinara. Kazi ya kinara nilifundisha Jumapili, nadhani kuna ushuhuda hapa.
Amina.
Kazi ya kile kinara kimebeba nini? Endelea kusoma.
Na tazama kinara cha taa cha dhahabu.
Kinara, sema taa, sema taa, sema taa ya dhahabu. Ukimpata Mungu, ukimpata Yesu Kristo ndani yako, ile ni taa ya dhahabu. Nasema amina kidogo kwa sababu una uhakika. Nimesema ukimpata Yesu ndani yako ni zaidi ya fedha unayoitegemea, ni zaidi ya watoto, ni zaidi ya mke, ni zaidi ya mume, ni zaidi ya vitu vyovyote unavyovitaka hapa duniani. Ukimpata Yesu, ukimpata Yesu, anasema tafuta kwanza ufalme, ufalme, ufalme. Wewe ni mtoto wa ufalme, wewe ni mtoto wa ufalme.
Amina.
Kama wewe ni mtoto wa ufalme, basi na wewe ni mfalme. Allah, hawa watu hawanielewi hawa. Kwa nini shetani anakutesa? Anakutesa kwa sababu haujua ile nafasi uliyokaa wewe ni nani. Umekaa kwenye upande wa nini? Wa ufalme wa Mungu. Usipokaa kwenye ufalme wa Mungu, utakaa kwenye ufalme wa shetani. Sababu kazi ya shetani ni kusogeza yule ambaye hana ufalme, anamkamata, anamleta kwake. Akishamleta kwake, anaanza kumiliki. Sema kila aliyemiliki kwa siri sana, leo namtangazia, mimi ni mtoto wa ufalme katika jina la Yesu. Lazima ujijue wewe ni nani. Hatuwezi kusema eti tunataka sifa, lakini wewe hujijui wewe ni nani. Anasema wamwabudu watamwabudu katika roho. Hatuabudu kimwili hapa. Ukiona unaabudu kimwili, ngoja kuna vipengele hapa nataka nikupeleke. Ukiona unaabudu kawaida, simu ikiita unatoka nje. Ukiona unaabudu kawaida, unamwangalia jirani yako leo anachezaje. Ukiona unaabudu kawaida, unamwangalia sijui mtoto analia. Maana yake nini? Unaabudu usichokijua. Nimesema naabudu usichokijua. Anasema wamwabudu halisi watamwabudu katika roho, kwa sababu Mungu ni roho, na wewe unapomwabudu uko mwilini, lakini unatoka mwilini unaingia rohoni ili uweze kukutana na Bwana wa mabwana. Hawa watu hawajanielewa, hawa watu hawajanielewa. Nimesema Mungu ni nani? Na shetani? Na wewe? Kwa hiyo ukitaka ukutane na huyu mfalme ambaye ni Mungu mwenyewe, lazima utoke mwilini uingie wapi? Na kwa nini hatuingii rohoni? Kiwango kidogo cha kukutana na Mungu, kiwango kidogo cha maombi. Au uandike, niko kwenye notes hapa, karibu na maliza. Ili tuingie sasa kwenye sifa yenyewe. Kwa sababu Mungu ni roho, anataka watu ambao wako rohoni. Aya. Unasemaje? Anaona kinara huyu, Na kinanyonya mafuta, kinachonyonya mafuta yako ni ule muda, sema muda wa kukaa naye. Ule muda, ule muda. Ukiwa ni muda kidogo, utakutana na Mungu kidogo. Ukiwa na muda mwingi, ni kama mtu hapo umeahidiana naye kwenye saa 4:30 nataka tukutane, tuna maongezi ya masaa 3 ili tupange biashara. Alafu mbona umechelewa? Nimemaliza nusu saa. Sasa nikwambie tutafanya biashara kesho kutwa, tutafanya hivi, katafute frame, alafu kisha tafuta frame, andaa tutaweka mzigo gani, baadaye mimi na wahi airport nakimbia. Hivyo huyu mtu utamuelewa? Kilichofanya hujamuelewa ni nini? Tuongeze hapo. Kilichofanya hujamuelewa ni nini? Ni kwa sababu ya muda. Mlitakiwa muongee masaa mangapi? Matatu. Mmeongea nusu saa. Umemwelewa? Sikumwelewa. Kwa nini? Kwa nini tukiingia kwenye chumba cha siri, kwenye chumba cha muujiza, kwenye chumba cha maombi, kwenye chumba cha hazina unayotaka, halafu tunatoka bila majibu? Hatuna muda. Muda wetu ni mchache sana wa kuongea na huyu mtu. Hatuna muda. Kuna kitu nataka tuangalie. Nimalizia kusoma. Akaona kinara cha dhahabu. Ndio. Huyu mtu anaona maono sio ya kawaida. Endelea kusoma.
Nimeona kinara cha dhahabu nacho kina bakuli juu yake
Ndio maono ya huyu mtu.
na taa zake saba juu yake.
Ndio.
Tena iko mirija saba,
Sema mirija saba.
iko mirija saba,
Mwambie jirani yako mirija saba.
mirija saba.
Ongeza sauti. Ongeza tena. Upande huu ongeza sauti. Mirija mingapi? Saba. Na mrija wa leo ni mrija wa sifa. Inawezekana ukaja kwenye ibada karudi bila kupokea.
Amina.
Kwa sababu gani? Mrija wako ulikuwa umeziba. Mwambie jirani yako, zibua mrija ili mafuta yapite. Mirija saba. Nayo mirija ilifanya nini?
Ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo.
Ya kuleta mafuta. Sifa ni mafuta. Kumsifu Mungu ni mafuta. Kuabudu ni mafuta. Kuna mtu ananielewa? Ni mafuta. Kwa nini tunakuwa na sifa iliyopoa? Sifa sio kucheza tu. Unacheza unakatika, unasema leo tumepokea. Inawezekana hata mbinguni hawajui. Kwa sababu gani? Mrija wako wa kuleta mafuta ambaye ni moyo wako umeziba. Halo. Mithali 16 inasemaje? Naomba tuanze. Mithali 16. Inawezekana kabisa mrija wako usipeleke mafuta. Ukaona wenzako wanasifu mpaka unaruka, wala wenzako wanasifu mpaka unagaragara, wala wenzako wanasifu mpaka wanadondoka, ukajiuliza ni nini hiki? Kwa sababu gani? Wenyewe wameconnect mrija, mafuta yanatoka kwenye kinara, mafuta yako, lakini kuyatumia. Ngoja nikwambie, kwa nini maisha yako hayabadiliki? Unaweza ukasema kwa nini maisha yako hayabadiliki? Mungu aanze kubadilisha maisha ya mtu kiuchumi. Mungu anaanza kubadilisha maisha ya mtu kimafikira, kimawazo. Nimesema mawazo. Sasa hivi unawaza nini? Uko katikati ya ibada unawaza. Unafikiri nini? Inawezekana uko hapa ibadani, lakini hauko hapa. Ulize jirani yako, mimi na mashaka na wewe, uko wapi? Nikasema usisumbuliwe na huu mwili, ondoka. Hii ni nyumba tu. Kuna mwenye nyumba. Mwambie kuna mwenye nyumba. Sisi tunamtaka mwenye nani? Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango naingia ndani yake. Yaani mpaka wewe ufungue ndio yeye aingie. Moyo wako ni nani?
Ongea na mtu mmoja. Moyo wako ni nini? Ninapitisha nini? Ninapitisha uovu au ninapitisha neema? Kuna mtu naongea naye?
Amina.
Tuko katikati ya sifa. Mwisho mwezi unaenda kufungana. Nikwambia shida sio mwili, sio mtu amekaa. Isaya alishtuka sana. Akasema hao watu wananiabudu bure, mioyo yao haiko hapa. Isaya 29 pale utaangalia Isaya 29 mstari wa 13. Anasema wananiheshimu kwa vinywa vyao, wananiheshimu kwa vinywa vyao, wananiita kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao haiko hapa. Inawezekana moyo uko sehemu nyingine kabisa. Inawezekana sasa hivi uko Usafi. Muulize jirani yako, moyo wako uko hapa? Amekwambia uko hapa? Inawezekana uko hapa. Hebu soma. Soma. Anza usome Mithali 16. Mstari wa kwanza.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Maandalio ya moyo.
Anasema nini? Kichwa cha somo kinasema hivi, mrija, mrija, sema mrija. Mwingine hajasema. Mrija unaoleta vazi la sifa. Vazi la sifa. Mungu anataka akubadilishie vazi. Kama ulikuwa na vazi la mawazo ya madeni, Mungu anataka akubadilishie vazi. Katikati ya kusifu na kuabudu, Mungu anataka abadilishe mavazi ya watu. Mavazi. Hakuna kitu kinanisumbua. Hakuna kitu kinanisumbua kama vazi. Ukiliona kule rohoni limejaa madoa madoa. Kama hivi vazi nimevaa jeupe, kule katika ulimwengu wa roho unaona madoa madoa meusi. Mwingine katika ulimwengu wa roho anaona nguo yake imechanika. Mwingine anajiona rohoni yupo uchi. Anasema maandalio wao ndio wanayeandaa. Mungu hawezi kuleta majibu unayoyataka leo kabla hujaandaa moyo wako uliobeba imani. Sema moyo uliobeba imani. Moyo uliobeba imani ndio moyo uliobeba majibu. Rudia tena hiyo point. Majibu. Kamuuliza Bartimayo, moyo wake ulikuwa umejaa imani mpaka anasogea kwa Yesu. Yesu anamwambia nikufanyie nini? Akamwambia nataka kuona. Yesu akamwambia unayo imani? Aliposema nina imani, mwambie umeona. Apata kuona. Mungu anataka mrija uliobeba vazi la nini? La imani. Kinachokufanya uje kanisani ni nini? Ile imani ya kwamba Mungu yupo. Sasa Mungu yupo, Mungu yupo, lakini amebeba vitu vyako. Hello. Na mtu ananielewa. Na mtu ananielewa. Na mtu ananielewa. Hii mirija saba. Yaani inakutegemea wewe mirija saba. Kuna mwingine atakuwa anacheza sifa, mrija wa heshima unakuja. Unapita. Mwingine yuko kwenye sifa, anacheza sifa, mrija unakuja una mafuta, unaingia mrija wa ndoa. Sisi niwaambia naombea wanandoa na vijana na mabinti wameshafika umri wa kuoa. Kwa nini hauoi? Kwa nini hauolewi? Shida sio Mungu, shida ni mrija wako. Mwambie jirani yako, shida ni mrija wako. Inawezekana mafuta hayawezi kupita kwenye huo mrija. Na mtu ananielewa? Pale unaposifu sifa yako, mrija mwingine watatu unatoka kama mshale pale, vinara saba vile pale, 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo anatoka pale mrija, umebeba mafuta, unaenda moja kwa moja, ni mrija wa nini? Wa uchumi. Ghafla huyu mtu anacheza Uwepo. Sema uwepo. Kama sio uwepo, uwepo wa Mungu unapita. Uwepo wa Mungu unapita. Huyu mtu hachezi sifa ya mazoea, huyu mtu hachezi sifa ya dini, huyu mtu hachezi sifa kama ngoma za nyumbani. Daudi ati anacheza, nguo zikawa zinadondoka, ajali nguo yeye anacheza, maana yake mbingu zimefunguka, amezama katika ulimwengu wa roho, amepenya katika ulimwengu wa roho. Paulo na Sila wako kwenye gereza, wanasifu, wanaabudu, malango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Milango yako ili ifunguke, lazima moyo wako kama lango uwe sahihi mbele za Bwana. Kuna mtu ananielewa? Angalia kitu kingine. Angalia kitu jambo lingine. Lazima ujue unafanya nini. Mwambie jirani yako, lazima ujue unafanya nini. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Sio sifa ya kawaida. Alafu ngoja nikwambie, sifa sio hivi vyombo. Tunaweza tukapiga makofi hapa, lakini ukasikia yale makofi sio makofi ya kawaida. Halo, ndani ya yale makofi Mungu analeta speaker anaweka kwenye makofi. Mungu analeta besa anaweka huko. Mungu analeta drums anaweka huko. Mungu analeta mic anaweka huko. Yaani unapopiga haupigi kawaida. Kuna ngoma ziko kwenye mikono. Sema niondolee vazi la uzito, kwa sababu moyo mzito hauwezi kumsifu Mungu. Nimesemaje? Moyo mzito una tabia ya kuleta vitu vizito. Nimesema kama unataka kuamini, nenda kwa mtu yule ambaye amekata tamaa, alafu nenda ukamwombe ushauri, usikie atakavyokuambia. Nimesemaje hiyo point? Nani amedaka hiyo point? Nimesemaje? Kamwangalie mtu aliyekata tamaa, alafu mpelekee habari zako, uone atakachokufanya. Atakupiga, atakupakua, atakukula. Nimesemaje? Hakuna mtu yeyote aliyekata tamaa anataka na wewe akuone unafurahi. Usiende kwa mtu aliyechoka maisha ukampelekea habari zako. Baada ya faraja utachoka, utakufa. Lazima ujue unafanya nini. Mwambie jirani yako, lazima ujue unafanya nini. Huu ni unabii. Nimaliza mwezi. Mtu aliyekata tamaa ana tabia ya kukatisha mwenzake tamaa. Hey, tumeokoka. Mimi nina miaka 20 nimeokoka, maisha yangu hayajabadilika. Eti wewe ndio utainuka? Wala hamna kitu. Hebu kazana, tutakuona utaishia wapi. Mtu aliyefanya nini? Kuna watu hapa umeshindwa kufanya biashara kwa sababu uliomba ushauri kwa mtu aliyekata tamaa. Shindwa kusogea. Hey, kuna mwingine akaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye ndoa yake imekufa. Akamwambia, wewe, wanaume wa siku hizi ni wale wale, unataka uingie, wenzako tunatoka, wewe unaingia. Hey, nenda ukaone mzizi wake. Huyu mtu alikuwa na bidii, alikuwa anaomba, alikuwa ananyenyekea, alikuwa anamtafuta Mungu. Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe mume wangu. Lakini alipoenda kwa mtu ambaye amekata tamaa, ambaye ndoa yake imekufa, ambaye hana mwelekeo, akaomba ushauri, alichomwambia akamwambia, hey, wanaume wote mama yao ni huyu. Hayo maneno yako hayo. Kwa nini unaacha mawasiliano na yule mtu? Si huko hapa unanisikia?
Unalolipitia nimefika kwenye koma, mimi ni nabii, kipiga jicho hivi naliona, lakini ni nini? Usisubiri kutabiriwa. Ninapokuambia omba, kuna mtu amekukatisha tamaa. Watoto wako wamesoma, katikati ya kusoma anasema huyu mtoto na atasoma huyu kwa wachunga mbuzi hao. Wachunga mbuzi hawezi kusoma. Unashangaa mtoto anakuja pale nyumbani amerudi na zero ya masikio, lakini baadaye mtoto anakuja anakwambia mama, mimi sitaki shule. Unaangalia kwa nini mtoto anakupa ujasiri wa kukataa shule? Nyuma yake kuna nguvu, na hiyo nguvu ni nini? Ni nguvu ambayo imesukuma. Pengine ni yule rafiki yako uliyemhadisia. Unashangaa mtu anakwambia mimi kwenye ndoa natoka. Unashangaa mtu anakwambia mimi kwenye wokovu sitaki tena. Kwa sababu gani? Kuna mtu tu mmoja alienda kuomba ushauri kwake akamkatisha.
Ni jeneza lako. Baada ya muda unakufa bila kujua. Kwa sababu gani? Mawazo yana tabia ya kutengeneza mauti. Ndio maana nasikia hapa kuna vazi mtu amevalishwa, lakini ni vazi la jeneza. Sema Bwana Yesu, yeyote yule aliyeniletea moyo mzito ndani yangu, nashindwa kupata furaha, wameleta moyo mzito kama jeneza, wakanivalisha kwenye maisha yangu, nikilala naona mauti, nikitembea naona mauti, nikiongea naona mauti, nikitaka kuomba naona mauti. Hilo vazi walilovalisha katika ulimwengu wa roho, vazi ya aibu, vazi ya mikosi, vazi ya mauti, vazi ya mauti, toka ndani yangu, vazi ya mauti, toka ndani yangu. Fanya kitendo cha kuvua hiyo vazi. Sema vazi la mauti, ninakuvua vazi la mauti lililokaa kwenye moyo wangu. Moyo wangu ni mzito. Leo hii hilo vazi nalivua, nalitupa kwenye ziwa la moto. Niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa. Haya, nenda, niachie sasa, niachie sasa. Wewe baba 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 baba. Vazi zito. Endelea mwana wa Mungu, endelea mwana wa Mungu, endelea mwana wa Mungu. Mwambie jirani yako tunaombaga hivi, tunaombaga hivi ili uweze kutoka. Yandara Masaya, mwangalie mwenzako anaombaje. Sogea, nenda, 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 nenda hiyo vazi uichomee, nenda hiyo vazi uichomee. Kara Masaya, yeketele Masaya. Yeremia 30:21. Yeremia 30:21. Naomba ukae. Naomba ukae. Leo kuna vazi maalum. Ili uimbe inatakiwa vazi maalum. Na kuna faida. Kuna faida ya hii vazi. Kuna faida ya hii vazi. Ni kukusaidia kabisa kukuondolea moyo mzito. Yeremia 30 mstari wa 21, naomba nisomee haraka haraka. Yeremia 30 mstari wa 21.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Wote tusome, kuangalia hapa Yeremia 30 mstari wa 21. Naomba uchangamke haraka haraka. Tafuta haraka haraka, tafuta haraka haraka. Hata na wenyewe waone kwanza. Yeremia 30 mstari wa 21. Aramasaya, aramasaya. Maji yameshatibuliwa. Watu wanahitaji waingie waoge haraka sana. Maji yametibuliwa. Maji yametibuliwa. Maji yametibuliwa. Lazima uingie uoge. Yes. Ndio.
Yeremia 30 mstari wa 21, nitasoma kwa msaada.
Tuseme wote, 1 2 3, twende.
Na mkuu wao atakuwa mtu wa kuwa, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao mwenyewe, naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao.
Anasemaje?
Nami nitamkaribisha naye atanikaribia.
Anafanya nini?
Nitamkaribisha naye atanikaribia.
Ukimkaribisha naye atafanya nini?
Atanikaribia.
Ndio.
Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana.
Kuna wengine wamepotea. Basi asome mmoja usikilize. Haya, twende mmoja.
Neno la Bwana linasema, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe,
Anasema atakuwa mtu wa kwao mwenyewe.
naye mwenye kuwa atawatawala atakuwa mtu wa jamaa yao.
Ndio.
Nami nitamkaribisha naye atanikaribia.
Ehe.
Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana.
Ndio.
22. Nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni nani mwenye moyo? Sema kumkaribia ni moyo.
Kumkaribia Mungu ni moyo, sio maneno. Moyo, kwa maana moyo ni lango, linaweza likapitisha uovu au likapitisha mema. Moyo ni lango, moyo ndio unaofanya Mungu ajidhihirishe ndani ya mtu. Sema moyo. Moyo ambao uko safi, anasema ni nani anayeweza, ni nani? Maana yake hatafuti wote, tuko wote hapa 100, lakini hatafuti 100, anatafuta huyu ambaye amejiconnect na universe. Anasema moyo ni nani anayethubutu? Ni nani anaweza? Ni nani anajaribu? Ni nani anaweza akajitoa? Ni nani ambaye ameacha mawazo mabaya? Ngoja nikwambie, moyo wako kama mzito, hata sifa iwe nzuri namna gani haitakusaidia. Umesema moyo mzito. Anasema mchungaji anaongea nini? Hebu tuangalie neno lingine. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kazi ya roho wa sifa ni kuondoa roho nzito. Imesema kazi ya roho wa sifa ni kuondoa roho nzito. Kama una moyo mzito, hata wakisifu, hata tukizama, hata wengine wakinena kwa lugha, wala wewe haikusaidii wala haikuhusu. Kwa sababu gani? Una moyo mzito. Moyo umebeba vitu, moyo hausamehe, moyo umebeba watu waliokuumiza, moyo umebeba bosi wako aliyekudhulumu fedha, moyo umebeba mama mkwe, moyo umebeba mume, moyo umebeba jirani, moyo mzito. Kwenye moyo mzito Mungu akae. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako hiyo pointi. Moyo mzito Mungu akae. Mungu anataka uwepo, nataka moyo wako uwe safi, akute moyo unafurahi, akute moyo unacheka, hapo ndio anakuja anakaa. Lakini moyo mzito hakai. Sasa moyo wako umesongwa na vitu. Hello, naongea na mtu mmoja.
Amina. Amina.
Hebu angalia hivyo vitu. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naomba nisome.
Neno la Bwana linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Neno la Bwana linasema, Roho wa Bwana, unapokuwa unasifu, Roho wa Bwana anakuja juu yako. Anakuja juu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu yuko makini hapa? Anasema Roho wa Bwana yuko juu. Kwa hiyo ukiona yule roho hayuko juu, maana yake ni shida. Sasa jirani yako mwambie kuna shida. Shida. Roho wa Bwana juu. Hivi Roho wa Bwana akiwa juu yako, ni nani mwingine atakuja? Hii shetani anayokutesa, hii aliyokudanganya danganya, haya madeni, shamba lililodhulumiwa, watoto wanaokukataa. Roho wa Bwana ni juu, sio roho wa mchungaji. Hivi kuna watu hawanielewi hapa. Hebu soma tena.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Sema mafuta. Nimekwambia unapomsifu Mungu ni mafuta yako juu yako.
Amina.
Ukiona mtu asifu, utakujuaje kwamba umefunguliwa na umewekwa huru? Hello. Wakati wa sifa ndio Mungu anajidhihirisha ndani ya mtu ya kwamba huyu amekombolewa hapa yuko mateka. Ukiona tunakwambia tuombe, tucheze, tusifu, nenda piga makofi, ujue bado Bwana hajakukalia. Roho Bwana akikukalia, kila kitu kina yaani taratibu zote. Mwambie jirani yako, taratibu zote zinaahirishwa. Kwa maana ni Mungu ameshuka ndani yako. Mungu unasikia baridi.
Wewe utafute maji ili hauna utulivu. Ashazi mmoja atoke nje angalie mazingira. Upako wa ashazi unakaa mlangoni, haukai katikati ya worship. Kaa kabisa. Kuna mtu mmoja anaelewa? Roho wa Bwana akishuka juu yako unakuwa mtu wa kawaida. Unakuwa wa kawaida kwa nini? Roho wa Bwana anashuka. Roho wa Bwana akishuka, mtu unaweza kukuta ameshapagawa, anatembea na magoti, yuko kule kwenye maua. Kwa nini? Roho wa Bwana, roho wa sifa ameshuka. Roho wa sifa anatembea. Roho wa Bwana amekupaka mafuta kwa ajili ya sifa, unasifu kawaida. Utakutana naye wewe. Mwambie jirani yako utakutana naye. Akija anabadilisha siku yako uliyotaabika miaka, inawezekana una miaka 35, miaka 40, miaka 60. Sifa ya siku moja ikabadilisha system ya maisha yako. Siku hii maisha yako yakabadilika ndani ya siku moja. Maana yake ni Roho wa Bwana yuko juu. Kwa nini Roho wa Bwana hakai juu ya watu? Sema roho nzito. Rudia tena. Roho nzito, moyo mzito, moyo wa jiwe, moyo wenye mawazo. Roho wa Bwana huwa hakai pale. Mwambie jirani yako, bado uko pamoja na mchungaji? Moyo mzito. Anasema Roho wa Bwana alipokaa juu yake, anasema mafuta yakaongezeka. Ukiona uongezeki kiroho, kilichopungua sio maombi, kilichopungua ni Roho wa Bwana hayupo. Kwa hiyo unachotaka ufanye nini? Mtafute Roho wa Bwana. Na Roho wa Bwana anapatikana wapi? Katikati ya maombi, katikati ya kumtafuta Mungu, Roho wa Bwana anashuka. Kuna mtu ananielewa? Ukiona ulikuwa unaweza kuomba masaa matatu manne na sasa uombi tena, Roho wa Bwana alishakimbia, umebakiza mazoea. Baba, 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 Baba nisaidie, lakini Roho wa Bwana bado tuko pamoja, bado tuko pamoja, bado tuko pamoja. Naomba endelee kunisomea. Umefika mstari wa ngapi? Nataka tuingie kwenye tendo. Roho nzito iondoke, alafu tumuone Bwana leo. Tumuone Bwana leo. Tumuone Bwana leo. Mwambie jirani yako, leo nitakuona ulipokombolewa. Kwa sababu Roho wa Bwana akishuka, hata kama kuna magonjwa, magonjwa hayakai.
Amen.
Umasikini haukai, malaria hayakai, kudhulumiwa hakukai, manung'uniko hayakai. Kinachofanya hivi vitu vikae ndani ya mtu ni roho nzito. Roho nzito inatengeneza wingu zito. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, usije ukatuharibia tamasha. Mwambie basi, mguze basi. Roho nzito ina tabia ya kutengeneza wingu zito. Kwa hiyo mnapiga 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 mnapiga, kumbe kuna watu wana roho nzito. Roho nzito inakaa katikati ya hapa. Inawezekana ikawa hapo au ikawa nje ya mazingira, lakini nje ya mazingira tumeshapiga, ndio maana tunaanza unapiga kwanza, roho nzito inakutoka, alafu Roho wa Bwana anakukalia. Akishakukalia anakutengeneza mafuta, ni mafuta ya uchumi, ni mafuta ya kazi, ni mafuta ya ndoa, ni mafuta ya biashara, ni mafuta ya uchumi, ni mafuta ya elimu, yanaongezeka. Pokea uponye nyepesi katika jina la Yesu. Roho nzito, kama uko hapa na una roho nzito, utakufa mapema, kwa sababu shetani hawezi kuua mtu, anaanza kutengeneza roho nzito. Unaanza kuwaza vibaya, na ukishawaza vibaya, ujue jeneza liko pale na kaburi liko pale. Kwa hiyo kinachotakiwa nini? Ni kuondoa lile vazi la moyo mzito ili uweze kumuona Bwana. Naona mtu mmoja akimwona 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 Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kuna hivi vitu nisipokuambia, Nitakuwa nimekutendea vibaya. Mwambie jirani yako, pata vazi la sifa ambalo ni vazi maalum, ili uimbe, ili uimbe, ili umuone Bwana, ili umsifu Bwana, lazima uwe na vazi maalum. Faida sasa, faida ya hili vazi ni kukuzamisha rohoni. Oh, sema wow. Faida ya nini? Faida ya hili vazi ukilipata, vazi maalum, sema vazi maalum. Jamani, sio kila vazi lina utukufu wa Mungu. Kazi ya hili vazi ni kukuzamisha rohoni. Sema rohoni. Unaweza sasa lile vazi likikuatamia, yule mtu ashiriki, yule mtu afanye nini? Ni miracle juu ya miracle, upako juu ya upako. Yaani unasema jamani, huyu ana upako wa namna gani? Neema tunatofautiana. Mwambie jirani yako neema. Mungu atanipa neema Jumapili nikufundishe nini maana ya neema. Unajua kwako haujielewi wewe ni nani, lakini ulimwengu wa roho wakikuchungulia wanaona neema ulionayo Irene sio neema ya kawaida. Kwa hiyo mtu analala na kuwinda, ukitembea na kuwinda, ukiamka na kuwinda. Kwa sababu gani? Anachokiona yeye sicho unachokiona wewe. Kwako anaona madini, wewe unaona tu kuuza nyanya, lakini wewe una madini. Mtu haangaliwi kwa mtazamo wa juu, mtu ni ndani.
Kweli kabisa. Amina.
Kuna mtu anaelewa? Mwambie jirani yako, wewe ni nani? Ulimwengu wako wa roho unasemaje? Inataka ujielewe wewe ni nani. Kuna watu wanasifu kawaida. Usikae na mtu wa kawaida. Ukiona umekaa na mtu wa kawaida analeta mazoea, muame, mkuruhusu, muame, ili uweze kupokea mafuta. Nimesema ili uweze kupokea mafuta. Hii basi nimekwambia hapa, naangalia faida ya kusifu na kuabudu. Hili vazi ukilipokea, faida ili upokee sasa unazamishwa. Sema nazamishwa rohoni. Kazi ya vazi la sifa ni kukuondolea ukawaida. Nimesema kazi ya hili vazi, kazi ya vazi la sifa. Sema vazi la sifa. Jamani, mavazi yana tofauti tofauti. Umesema yana tofauti tofauti. Kazi ya hili vazi, kazi ya hili vazi ni kukuondolea ukawaida. Naenda haraka haraka ili nimeshaenda nje ya muda. Andika kukuondolea roho ya ukawaida. Lakini nakwambia faida ya hili vazi kukuzamisha, unaingia rohoni. Kwa hiyo hatutasifu kawaida hapa, nasifu uko rohoni, na kule rohoni ndio utakutana na Bwana. Bwana hakutani kawaida hivi, Bwana anakutana ukiwa rohoni. Na anasema mwanangu, nimekusikia, mwanangu nahitaji hiki, mwanangu anakukumbatia nini? Umekutana naye rohoni. Naona mtu aliyekutana naye rohoni. Na kwa nini watu hawakutani na Mungu rohoni? Upungufu wa maombi. Vazi la maombi limepungua. Vazi la maombi likipungua, litaleta jangwa na ukame ambao hujawahi kuona. Juzi nilifundisha kwa mifano, nilikuwa nasema taa. Ukiona taa zimezimika huku ndani, ukiona taa imezimika, ujue Mungu alishaondoka zamani. Hilo vazi ulishanyang'anywa. Lakini leo linaenda kurudi katika jina la Yesu. Leo hilo vazi linaenda kurudi katika jina la Yesu. Kazi ya hili vazi ni kukupa nyimbo mpya au nyimbo za mbinguni. Faida hiyo. Kazi ya hili vazi likikuatamia, unaimba nyimbo za mbinguni, nyimbo mpya. Nyimbo nini? Mpya. Inawezekana leo tukapata nyimbo mpya. Waimbaji kama wapo hapo, wao wanajiorodhesha. Halo? Aende pale kwa ashazi mmoja ambaye yuko mlangoni, anaandika kwamba mimi ni mwimbaji binafsi au tunaimba kikundi, tunaenda kwenye kazi ya hili vazi ikiwa ndani yako, nimekwambia ninakupa nyimbo mpya. Kaimba wimbo mpya.
Nyimbo mpya, maana yake Mungu anaongea kila siku. Unaandika au umeniangalia? Andika. Hizo ni notes hata ukiwa kwako. Lazima ili vazi likuatamie. Huko ndani mwako unataka kuanza kuimba, kuomba. Mungu anataka maandalizi. Kwa nini tuko tuna leo siku ya sifa? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Sio ukaingia maombi makavu. Kuna watu wanakosea na hawakutani na Mungu. Kwa nini? Mungu anataka uwepo. Unapokuwa unaimba, unaabudu katika roho, unakutana na uwepo wa Mungu. Mungu anakuja. Kwa nini Mungu haji kwa watu? Kwa sababu hakuna maandalizi. Mungu anataka maandalizi, na maandalizi ni hivi vitu ninavyokufundisha. Kwa hiyo uwe nyumbani, uwe safarini, uwe wapi, katikati ya maandalizi yako Mungu anashuka.
Amina, amina,
Na leo mtamwona Mungu akishuka katikati yako katika jina la Yesu. Pokea sifa katika jina la Yesu. Hilo vazi lazima likuatamie. Hapo utasoma baadaye kwa muda wako, kwa sababu nakimbizana na muda. Marko 6:11. Marko 6 mstari wa 7, Isaya 29 mstari wa 13. Anasema watu hawa wananiabudu bure, lakini mioyoni mwao wamekaa mbali.
Ni kweli.
Inawezekana unamsifu Mungu lakini moyo wako hauko hapo. Mwingine anasema jamani hii ibada, jamani hii, yaani huku ndani unaongea. Maana yake nini? Hii vazi ni moyo wako tunaoongelea. Mwingine anafikiri vazi kama nilivyovaa hivi. Vazi ni moyo wako. Moyo wa ibada unaitwa. Ndio hilo vazi la ibada. Sio kila wengine nyimbo zao zimevuviwa kuzimu. Kuna mtu anaelewa? Wengine anaenda kuzimu kutafuta nguvu, kutafuta upako, kutafuta uwepo. Akiimba wimbo mmoja, watu wote wanamtangaza nyumbani, ameenda kutafuta nguvu. Sio kila mwimbaji. Mungu akufungue macho uone. Kushangaa vitu vya watu. Nimesema na sio kila nyimbo unaweka hata nyumbani kwako. Muulize Mungu, huu wimbo ni wa Mungu au ni wa kwake? Kuna nyimbo zinatoka kuzimu. Nasikitika kuongea hili jambo. Waimbaji wanaenda kuzimu, wanaenda kwa waganga ili wapate upako waimbe, wakubalike, waonekane. Kama anatoka kuzimu amevuviwa. Sio kila nyimbo zinatoka kwa Mungu. Kuna mtu anaelewa? Lazima ugundue hilo. Watu wamebadilika. Hiki ni kizazi ambacho wanasema ni kizazi cha nyoka. Hizi ni nyakati za mwisho. Mtu anakuja anavuma, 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 akiona amepoa, anaenda kuzimu, anatafuta nguvu. Mungu atusaidie tupate vazi la sifa kutoka kwa Mungu. Nimesemaje? Unashangaa kama nyimbo, unaangalia ile roho inaanza kukuvuta, ile roho inaanza kukuvuta. Wewe unaona tu kama ni wimbo wa Mungu, lakini ndani yake, nyuma yake kuna nguvu nyingine. Baadaye unakuwa mwombaji, unashindwa kuomba. Baadaye unakuwa utulivu wa kuongea na Mungu, ongea na Mungu. Ni nini? Yale manyimbo ulikuwa unayasikiliza yamekwenda kupiga imani yako ya ndani, yamekausha mafuta. Ndio maana ukiwa mwombaji, chunga sana, chunga sana. Sio kila nyimbo ni za kwako. Tunapokuwa tunamsifu Mungu, tunataka tukutane na Mungu, sio tukutane na mtu. Unamtaka yeye? Halo, halo, halo. Mwangalie jirani yako, mwambie umekaa sawa sawa wewe. Mwambie yale manyimbo ulikuwa unaimba hayajatoa nguvu za Mungu. Kuna manyimbo yanatoa nguvu za Mungu. Kuna mtu ananielewa? Sio kila wimbo umetoka kwa Mungu. Wengine amelala kwa mganga, amelala anaoshwa, amelala anapikwa ili aje aimbe, alafu akukamate uwe. Chozi ya mafuta. Leo tuna waimbaji wachache sana wanaoimba nyimbo za mbinguni, wanaogusa moyo wa Mungu, wanaoimba nyimbo za ibada. Kumbuka kuimba ni ibada. Nimesemaje? Kuimba ni ibada, sadaka ni ibada, kuomba ni ibada. Ukiona hivyo vitu havipo ndani yako, ukiwa umekaushwa. Hello. Naongea na mwanafunzi mmoja hapa, naongea na nabii mmoja hapa, naongea na mwinjilisti mmoja hapa, naongea na mtume mmoja hapa, naongea na mtu ambaye anaenda mbinguni hapa.
Tunaalika watu mbalimbali waje hapa kuimba. Tuna matamasha kila mwezi. Nashangaa. Nashangaa. Ingia rohoni, omba. Mwambie Mungu, tunaomba watu sahihi ambao wanaimba nyimbo za Mungu, wamevaa vazi la sifa. Unasema basi huyo ndo ana Mungu. Kumbe ndani yake amepigwa. Sema kila aliyepigwa hatakanyaga mahali hapa. Kila aliyepigwa kuzimu hatakanyaga kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu. Amen. Si bora tuimbe tenzi za Bwana. Halo. Sema kila aliyepigwa kuzimu na mkataa nyimbo za kuzimu na zikataa, nahitaji nyimbo mpya za mbinguni ili nikutane na uwepo wa Bwana. Amen. Haya, twende haraka haraka. Vazi la sifa inakupa kuingia rohoni ukiwa ibadani. Ukiwa sema ukiwa ibadani unaingia rohoni. Kwa hiyo tamani kweli hilo vazi la sifa liwe ndani yako. Kwani vazi la sifa likikuvaa linaondoa mazoea. Usisahau. Vazi la sifa likikupata linatoa, sema kutoa, linatoa magonjwa na mikosi, balaa na vingine vyote. Hii vazi. Vazi la sifa likikupata unaweza ukatoa chochote. Unaweza ukatoa nini? Chochote. Yaani unaweza ukabeba. Ukabeba. Wangapi wana simu, wana nini? Hadi chochote ulicho nacho. Wangapi wanacho? Toa. Yes. Toa unaenda unakabidhi. Toa unaenda unakabidhi. Toa unaenda unakabidhi. Chochote unaweza ukatoa.
Amen.
Nimesema chochote unaweza ukamtolea Bwana. Yaani saa wingu limeshuka, hautajua hata saa ngapi. Hautajua hata saa ngapi. Hichi kikuu unakipenda sana cha dhahabu, unakipeleka pale unatoa. Chochote unaweza ukapeleka kwa Bwana. Kuna mtu ananielewa? Chochote. Saa hii vazi limeshuka. Hii nguvu ya Mungu ikishuka. Yaani wote tu, yaani unaweza kukuta wote mnaanguka kwenye viti.
Kweli kabisa, Mina.
Hello! Pokea hiyo vazi kwa jina la Yesu. Baridi inaondoke. Kazi ya baridi ya vitu vinaitwa mapoza.
Amen.
Sema mapoza. Mapoza. Wafalme 2:19. Na Elisha akasema leta chumvi, ondoa mapoza. Pointi nyingine. Vazi la sifa ikiwa ndani ya ufalme, Mungu anakupa, anakuwa hapo. Sema vazi la ufalme. Mungu anakuwa hapo kwa sababu Mungu ni mfalme. Na wewe unahitaji uingie kwenye ufalme. Kwa hiyo ukiwa unaimba hii wimbo ambalo vazi limekuvaa, Mungu anakuwa hapo. Wanapraise, Mungu anakuwa hapo. Nataka nyimbo ambazo za ufalme wa Mungu. Amina. Pointi nyingine, vazi la sifa linakupa kuingiza watu rohoni. Sema kuingiza watu rohoni. Kuingiza watu rohoni maana yake nini? Kuna mtu alishaingia rohoni hapo? Kabisa kabisa. Mbaba alishaingia rohoni kabisa. Tunaona na makamasi analia, anabubujuka, amelala, anaomboleza, anasema Mungu niko hapa. Hivi wababa hapa? Nione mikono ya wababa. Wababa ni wengi kuliko wamama. Nione mikono ya wababa na vijana. Yaani sema mbaba na kale kalikozaliwa na baba. Haya, tuone mikono ya wababa. Unaona ni wengi kuliko wamama. Sasa ni nani alishaingia rohoni? Yaani anasema hakuna Mungu mwingine. Unashangaa mtu mwingine anasifu kitanda, anasifu.
Anasifu, anasifu, ana elimu huyo, amesoma na masters. Unajua unayemwabudu wewe? Unajua unamsifu wewe? Hey! Mungu akishuka hapa kuna mtu anamwangalia. Wote tunalala fati. Mbaba ambaye nishaikuona. Cha ajabu hata mama, kuna wamama wengine gugu gugu. Sema gugu gugu. Mbona hata uone hakuna nini? Tena mwingine akianza sifa anaenda kukaa kule kwa bibi. Wiki kwa kule kwa bibi kule. Kule nyuma kule. Bibi uko hapa? Huko. Ananiambia kuna ibada nyingine wangu. Bwana Yesu. Kwa hiyo wote tunaingia rohoni. Na waimbaji jamani, sikia neno hili. Jamani. Situondolee Mungu wetu ameshakuja. Hakikisha. Na kiwango cha kuhakikishwa ni nini? Ni kuingia rohoni mwenyewe, ile neema iame iende kwa mtu mwingine. Neema ina tabia ya kuambukiza. Leo hii mtumishi, baada ya muda, mimi sijasimama, lakini akisimama, ile neema ambayo iko kwa mchungaji inamwatalia na yeye. Akianza kuomba, anaomba, anafundisha, anahubiri, anashukuru. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Neema ina tabia ya kuambukiza. Neema tuingizeni rohoni jamani. Allah. Vazi la sifa linazalishwa na neema. Ambia jirani yako, hauwezi kutoa kitu ambacho una ndani yako kama una ile neema ya kuimba, huwezi toa. Kiwango chako cha neema ulionayo, kama ni mwimbaji, kama ni mwombaji, kama ni muombeaji, hicho hicho ndicho utakachotoa. Nimesema hili vazi linazalisha nini? Neema. Hatuimbi kwa sababu tunajua kuimba, tunaimba kwa sababu neema ya Mungu imetukalia.
Amen.
Tunahubiri kwa sababu neema ya Mungu imetukalia.
Amen.
Tunaomba kwa sababu neema ya Mungu imetukalia. Kuna mtu ananielewa? Sio kwa mazoea. Mwambie jirani yako, sio kwa mazoea. Samsoni alimzoea Mungu, kilichotokea pale ya baba na manguvu yote na Israeli yote wanamheshimu yeye, Wafilisti wote wamemheshimu. Unajua alipomzoea Mungu alishtukia macho yametobolewa, alafu mzee wa siku yuko uchi anasaga maji. Kwa sababu gani? Alimzoea Mungu. Siku mahali pengine unakwenda kufunga kule Ramasayanda. Sisikie mtu akisema amina, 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 amina. Mwambie jirani yako, ondoa upepo. Ondoa upepo. Kitu kingine, maombi yanakuza uwepo wa Mungu. Nataka nizungumzie hapa. Kuna watu wanadharau maombi, na Mungu akaniambia za Methali 2, naomba usome hapa. Methali 2, Methali 2 mstari wa kwanza. Naomba usome haraka haraka, tunaenda kumaliza. Naenda kumaliza. Nikitaka kumaliza nasikia wingu linanikamata. Kuna nini? Kuna neema inataka kutokea ghafla kwenye sifa na kuabudu. Kuna neema imeshaandaliwa mahali hapa.
Amen.
Neema. Methali 2.
Methali 2 mstari wa kwanza nasoma kwa msaada wa Bwana.
Anasema ndio mwanangu, ndio,
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima,
ndio, ndio.
akuelekeze
Na Biblia yako inasema, na Biblia yako inasema, soma, nataka usome wewe. 1 2 3, twende.
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu,
Taratibu ukiita maombi. Kwa nini watu wanakwepa maombi lakini wanamtaka Mungu? Mungu yuko katikati ya maombi. Unapokuwa unaomba, maana yake unataka vitu vya Mungu, unamwambia Mungu, naomba unipe, Mungu nifanyie hivi, Mungu nifanyie hivi, Mungu unaongea naye. Sasa unaitwa ili uongee naye, alafu unamkwepa. Lakini baadaye unakuja unasema nataka fedha. Sasa nani atakupa? Lakini uliitwa saa 4, nataka uje nikupe unachokitaka, alafu hauji. Baadaye unasema aliamna upako, hamna majibu, nimeenda Bwana, nimemaliza karibu miezi 6, sijaona kitu chochote. Ulipoitwa na Mungu ulikuwepo. Maombi ni nini? Maombi ni nini? Halo? Unajua kuna sehemu tunajichanganya, tunajikoroga. Mwambie jirani yako, mbona unajikoroga? Kwa sababu tunaposema maombi kuna tunayemuomba. Tunayemuomba, na yule tunayemuomba ndo amekuja amekwambia njoo nikupe unachotaka. Ukisoma Methali pale Isaya 43 mstari wa 26, naomba tupasome wote. Maombi yanazalisha mahitaji ya mtu. Nimesema au unakutana na haja zako. Kwa hiyo unapoitwa kwenye maombi, sio mchungaji anakuita, sio Yusufu anakuita, sio mzee wa kanisa anakuita. Maana yake nini? Unakuja umeitwa na Mungu ili akupe unachotaka. Sasa unaita watu waje wapokee cheki zao, alafu cheki ukifika pale unataka ugawe cheki kwa kila mmoja, hakuna mtu. Kesho anakuambia mchungaji, yaani mimi maisha yangu hayajabadilika. Unamwambia kweli hayajabadilika kabisa. Kwa nini? Yaani mimi maisha ni magumu. Kweli ulipoitwa ulikuja? Hello. Anasema mwanangu, anakubembeleza mwanangu. Sema hili vazi linazalishwa na kiwango cha maombi. Kwa hiyo katikati ya maombi yanakuza uwepo wa Mungu ndani yako. Ukiona uwepo wa Mungu haupo, kilichokosekana ni nini? Ni maombi. Ukiona mambo yabadiliki, kilichokosekana ni nini? Ni maombi. Maombi madogo yanamleta Mungu kwa udogo wake. Maombi mengi yanamleta Mungu kwa wingi wake. Halo. Andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako. Hapa andika hii point itakusaidia. Unaanza kukuza uwepo wa Mungu. Tunaanza kukuza nini? Uwepo. Uwepo ndio unaenda unamvuta Mungu. Na uwepo nimekwambia unatengenezwa na nini? Na maombi. Kwa hiyo ukishakuwa na maombi lazima Mungu aje. Ukishakuwa na maombi mengi lazima Mungu aongee. Ukishamwita kwa kiwango lazima Mungu ahudhurie. Kilichofanya Mungu ahudhurie ni nini? Ni ile uwepo uliokuwa unazungumza naye. Na unapoendelea kuomba usikate tamaa. Watu wengi tumekuwa wavivu wa kuomba, mpaka Mungu akituangalia kule rohoni anasema hawa ninawavua vazi kwanza, mpaka warudi kwenye uwepo wa nyuma. Sema kiwango cha uwepo. Mbona hamna utulivu? Naomba tutulie, naomba tutulie. Maasha ziwafanye hiyo kazi. Alafu ukiingia kanisani unachukua bahasha yako mapema, usivuruge, usimtoe mtu kwenye uwepo. Sasa hivi naona uwepo umeshaanza kuvutwa. Mtu ameshaanza kuvuta uwepo. Amen. Najua Mungu akiwa hapa, tunahitaji tumheshimu Mungu na mazingira yake. Naomba kwenye bahasha papungue, naomba papungue. Bakie kuna mtumishi mmoja Yusuf, Musa au Boazi pale ahudumia hao watu. Naomba mpungue. Tunataka uwepo. Tunataka uwepo. Tunataka uwepo. Tunataka uwepo. Sababu ninaona malaika wameshahudhuria. Na malaika wakishahudhuria wengi sasa, alikuwa wawili, sasa hivi wameshafika wengi sana. Nimeona 7 7 7 7. Nimeona 7 7 7 7. Luka 22 mstari wa 40 mpaka 43. Ili uwepo, ili uwe ni na nguvu ya kuomba, Lazima ujitenge. Some hapa haraka haraka. Luka 22 mstari wa 40 mpaka 44. Naomba unisomee haraka haraka kufuatana na muda. Tuna muda mchache sana. Saa 7:30 tunamaliza. Katikati ya sifa, tukimaliza sifa tunaingiza shuhuda. Tukimaliza shuhuda tumemaliza. Andaa sadaka yako. Jesus. Jesus.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
naye alivyokuwa katika dhiki.
akazidi sana kuomba.
Naona kuna watu wana dhiki. Ngoja nikwambie, nilipokuwa mimi Aneti kwenye dhiki, watoto naomba utulivu, naomba utulivu. Maasha zifundisha watoto utulivu. Tumekaa hapa kwa ajili ya kazi leo. Sitaki kuona mtoto anazunguka hivi. Katika dhiki, mimi sijui una dhiki gani. Mimi nilipokuwa katikati ya dhiki ya magonjwa, dhiki inakufanya uwe na unyenyekevu mbele za Bwana. Andika hiyo point. Dhiki inakufanya uwe na unyenyekevu na utii. Kuna mama mmoja tulianza naye huduma, alikuwa hajui kusoma wala kuandika, hajaenda shule kabisa. Siku moja nikiwa ibadani, nikaanza kuomba, naona tu amekaa hivi. Nikamfuata siku moja nikamwambia, mama, mbona uombi? Akasema niombeje? Nikawa namwambia omba hivi, omba hivi, omba hivi, omba hivi. Namfundisha, namfundisha, namfundisha. Baadaye nikamwambia, mwanangu, sikia. Sasa wewe kwa sababu hujui kusoma na kuandika, Mungu atakufundisha kuandika.
Amen.
Tumeona hapo kwenye Methali mbili. Nikamwambia baraka zote, na wewe unisikie hivi, baraka zote, inawezekana unaomba sana, baraka zote unazozitaka kwa Mungu, na ili Mungu abadilishe mfumo wako wa maisha, unachopasa kufanya ukiambiwa kitu chochote, tii. Baraka zote ziko kwenye utii. Kile unachoambiwa ukatii ndio baraka zako. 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 Yule mama akasema ni kweli ndio. Nikamwambia hivi. Sasa katikati ya utendaji akasikia sauti inamwambia, mchungaji aliniambia chochote nachotaka Mungu anitendee niingie kwenye utendaji. Yule mama sasa hivi nikikwambia, alikuwa na dhiki, alikuwa na shida, hana pa kulala, hana pa kuishi, hajui atakula nini, hajui ataishije. Lakini kwa sasa hivi ninavyokuambia, ambia jirani yako anapikia wakuu. Ni kama leo hii utoke uende kumpikia rais. Nimekwambia uende kumpikia rais, mtu ambaye hajasoma. Wewe unafikiri Mungu yuko kwenye elimu yako, kwenye vyeti, kwenye uzuri? Mungu yupo kwenye utii.
Amen.
Yule mama ukimwangalia sasa hivi anapikia wakuu, watoto wake wanaendesha wakuu, watoto wake wako kwenye madhabahu kubwa. Kwa sababu gani? Alitii. Leo hii mimi sijui ziki yako ni ipi. Mungu ananiambia ingia kwenye utii. Ni jinsi gani utaona watu wanatekeleza?
Amina. Amen.
Ni vile ule mwitikio wa ndani. Kila anachokwambia inawezekana ikawa ya ndani au ikawa ya nje. Mimi nataka uitikie ya ndani kabisa ambayo imebeba uhalisia. Kuna mtu ananielewa? Baraka zako ziko kwenye nini? Kwenye utii. Kule kutii kwako ndiko kutoka kwako. Kama hujatii, Mungu atachelewa kuleta uwepo mbele yako. Endelea kusoma hilo neno.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Na alipokuwa katika dhiki akazidi kuomba.
akazidi sana kuomba.
Sema, Baba nipe neema ya kuomba. Nasema sema Baba nipe neema ya kuomba. Sema nipe neema ya kuomba. Nipe neema ya kuomba. Nipe neema.
Hapa. Lakini sasa mbona siwaoni? Hebu malizia kusoma, malizia, malizia. Malizia, malizia. Malizia, nasikia kuna mafuta ya ajabu.
Hali yake ikawa kama matone ya damu Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Anasemaje? Ndio.
Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi mzito.
Ndio. Akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala. Angalia kwa kina Petro, wamewekwa kwenye zamu ya kuomba, lakini wamelala. Roho ya usingizi wa kiroho ni roho ya usingizi wa kanisa. Inawezekana kuna mafuta, tumeambiwa kuna mafuta yanakuja hapa, lakini roho ya usingizi imetengeneza roho, sema roho ya ulemavu. Huyu ni Yesu akiwa katika kudumu kuomba, akawakuta kina Petro wamelala. Inawezekana leo kina Petro wamepewa zamu ya maombi, alafu angalia wanalala. Katikati ya vita unalala, katikati ya hiyo jaribu unalala, katikati ya kukataliwa unalala, katikati ya magonjwa unalala. Petro akalala. Hebu tuangalie alipolala, akamwambia, alimwambia,
Ondokeni mkaombe, ondokeni mkaombe.
anasemaje? Anasemaje? Ondokeni. Hakuchukia, bembeleza basi, nenda basi ukaombe, basi nenda, nenda. Hapa tunaona alibembeleza, ondoka.
Hapana.
Maana yake nyuma yake alikuwa na fimbo, kinywa cha mamlaka. Ondoka mkaombe. Maana yake maombi yanatengeneza mrija wa nafsi mpya.
Amina.
Ukiona waliokuzunguka hawampendi Mungu wako, ujue hawajaona uwepo wa Mungu ndani yao.
Amina.
Ukiona unamwambia mtu twende kanisani anakataa, jikague wewe. Ukimwambia twende kwenye kikoba au kikundi fulani anaenda, ujikague wewe. Umeelewa hiyo point? Jikague. Shida sio yule, shida inarudi kwako. Kuna usalama gani? Kuna uwepo gani wa kumvuta yule mtu, kumvuta njoo kanisani na akaambatana na ni ule uwepo alioona ndani yako, ni yule Mungu aliyemwona ndani yako, ni yule Yesu aliyemwona ndani yako.
Amen.
Amen. Akazidi wakina Petro akaingiza roho ya usingizi, akamwambia
Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
ondokeni mkaombe. Sije mkaingia. Ukiona majaribu yamekuja, kilichopungua ni nini? Simama kwa miguu yako. Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie. Pengine sifa hii haionekani ndani yetu, kilichopungua ni maombi. Sasa tutaomba maombi gani? Hebu nenda ukamwambie Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie. Pengine kuna wakati uliniita, ulitaka nizungumze na wewe, nikawa busy sana, nikakuwekea hadi mipaka, nikasema mimi sina nafasi ya kuongea na wewe. Baba nisaidie. Nasikia usimame kabisa, ushike na sadaka yako na uongee na Mungu. Angalia wiki nzima umekutana naye mara ngapi? Kuna mwingine anasema nimekutana naye nyumbani. Kawauliza wakina Paulo walipokuwa mahali pamoja wakisali na kuomba, Roho Mtakatifu akawajilia. Kuna mahali pamoja pa kusali, kuna mahali pa kwako pa kusali. Nimeongeaje hiyo point? Kuna mahali pamoja ambako Roho Mtakatifu aliwakuta Paulo na Sila wanacheza, wanasifu, wanaomba, wanajadiliana. Roho Mtakatifu akawatemea. Kiwango kikubwa cha mtu kuvuka ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, mwambie Mungu, naomba unisamehe. Pengine nimekuwa na muda mchache wa kuongea na wewe. Nimekwambia uwepo wa Mungu unamtana na ule muda uliompa kuzungumza naye. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Tunapoongelea uwepo ni Mungu mwenyewe. Tunapoongelea nguvu ni Mungu mwenyewe. Nyanyua sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, ni kweli kabisa nimekuwa na muda mchache wa kuongea na wewe. Nimekuwa na muda mchache Bwana, naomba unisamehe, kuna sehemu nimekuacha, nimeshindwa kusimama kwenye nafasi ya kuomba. Tunamuona Petro aliambiwa kuomba akalala usingizi. Tunaona ya kwamba alipolala usingizi majaribu yakaja. Usipoomba majaribu yanakuja. Ewe Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, nipe vazi la sifa ili nikuabudu,